Nimemwambia mtu ya kitendawili asisumbue mimi na mambo ya maserver. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua maserver. Yeye kwa sababu ako na nafasi mingi aende afanye hiyo kazi ya kufungua maserver, awachane. Mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua maserver? Na nilimwambia server ilifunguliwa zamani, kwani alikuwa wapi? Si kila mtu alienda kwa station ukaweka biometric, ukapata jina yako iko pale? Si server ilikuwa open? Si ukapatiwa ile nini, ukapiga kura, alafu ikawekwa kwenye mtandao? Si kila mtu alikuwa na kura yake kwa portal? Si hiyo nini ilikuwa wazi? Sasa huyu alikuwa wapi siku hiyo mambo hiyo yote ilikuwa? Saa hii miezi 6 baadaye anakuja kutusumbua ati oh, fungueni server. Oh, fungueni. Na mimi nataka niulize nyinyi, kuna mahali gani imeandikwa kwa Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration. Tunaelewana? Mbona Ruto ameita Raila my brother? Angemuita mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please, wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga, tuwache maandamano. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike, mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother, kwa sababu